Niambie mkuu.
Eh bwana safi.
Shwari.
Shwari.
Kwa majina unaitwa nani?
Eh bwana, naitwa Makambo JR kama unavyoona au simuona nimekaa kwenye jezi.
Makambo. Makambo JR.
Ya.
Ni Makambo mwenyewe aliyekuwa Yanga au ni Makambo mwingine?
Mimi ni Makambo fansi wake kwa sababu Makambo alishai kuni disappoint mwaka 2000 tuseme na 18 19.
Okay, sawa, tuachane na hiyo. Mchezo wa leo umeuona?
Mchezo leo nimeuona.
Unamuonaje mtani kwa namna alivyocheza leo? Amejipata au bado anajitafuta?
Brother, mimi nimetoka mbali kuja kumwangalia Simba. Nimekuja kuangalia Chika Ball. Kwa maana nilijua kwa vyovyote leo mimi nikija hapa uwanjani sitapoteza muda wangu bure. Nitaenjoy soka. Na kusema kweli leo nimeenjoy soka kwa sababu gani? Ukiangalia namna ambavyo Simba ameanza mpira kuanzia dakika ya kwanza walionyesha. Kama uliangalia Sadio Kanouté dakika ya kwanza tu na sekunde 7 alikosa goli. Sio, umeelewa? Pale ndio ulipoanza kunivutia mimi mpira.
Baada ya kukosa goli.
Baada ya kukosa goli Simba ikaendelea kuendelea kulisakama nani goli na nani la Kagera Sugar, kwa sababu ukiangalia mpaka dakika za kipindi cha kwanza kinaisha Simba Sports Club wamepiga shoot on target 7. Si umeelewa? Shoot off target wamepiga 7, shoot on target 6. Kwa hiyo ulikuwa unaona namna gani na hapo Kagera Sugar alikuwa hana shoot on target. Si umeelewa? Kwa hiyo Simba yani hii leo waliingia kwa matokeo kwamba kwa vyovyote vile watafuta wanavyotafuta pointi tatu muhimu zibaki, na wamedeserve. Kwa sababu gani? Ukiangalia leo mchezaji yoyote ambaye alipangwa na Benchika, Chama leo kama kazaliwa upya.
Chama kazaliwa upya.
Kazaliwa upya.
Kwa nini?
Henock Inonga Baka mwenyewe umemuona. Bwana mdogo huyu Sadio Kanouté, yani leo ndo manze mechi. Kwa sababu gani? Leo alikosa kama tatu hivi. Tatu alikosa, lakini akaja hii ya nne nafasi aliyoipata akaweka kamba.
Nataka unielezee kwa nini unasema Chama kama kazaliwa upya.
Kazaliwa upya kwa sababu si ulikuwa unaona nafasi anatengeneza. Ni yule mshambuliaji wa mwisho ambaye Moses Phiri kusema kweli hakupata mechi nyingi sana za kucheza. Mwalimu Benchika kaja kumwamini, lakini kusema kweli bado ile fitness kwa Moses Phiri haikuwepo.
Okay, sawa, tuongelee katika Simba wana mchezo siku ya Jumanne dhidi ya Wydad. Kwa namna ulivyomuona amecheza leo, unahisi kuelekea siku hiyo ataweza kupata matokeo mbele ya Wydad?
I say kwa namna ambavyo wanacheza Simba dhidi ya Wydad, Wydad tutegemee maumivu ya kupata sisi wananchi, kwa sababu Simba watashinda hiyo mechi na vile vile sisi ndio tutapata maumivu. Kwa sababu gani? Simba watatutambia sana. Wana timu sasa hivi. Unajua mfumo wa Benchika bado haujaingia kwenye Simba Sports Club. Lakini Benchika kwa namna ambavyo nimemsoma ni kocha ambaye wa psychology. Kakaa na wachezaji vizuri. Kamwambia bwana mdogo Kanouté, kwa umri wako uliokuwa nao wewe sio muda wa kupoteza sasa hivi. Wachezaji wengi wanapata hela Ulaya. Cheza mpira.
Kwa Simba namna inavyocheza kuelekea mechi ya Wydad, unahisi mtapata tabu sana?
Yaani kwa namna ambavyo wanacheza Simba hivi, tutegemee maumivu sana.
Okay, sikia. Katika ikitokea mkacheza mchezo wa marudiano kati yenu nyinyi na Simba, unahisi matokeo yatakuwaje? Kwa kumalizia.
Matokeo yatakuwa 5. Simba sasa hivi wameamka. Wana kocha. Huyu kocha unamuona huyu hapa ndo aliifikisha nani USM Alger finali.
Matokeo yatakuwaje?
Kwa matokeo Young Africans atashinda, lakini sio 5 tena. Yaani huo ndio ukweli. Kwa sababu gani? Simba sasa hivi wameamka. Mashabiki simuona leo hapo. Mashabiki wa Simba hawajajaza, lakini kwa namna ambavyo hii mechi ni ndogo mno.
Hawajajaza uwanja.
Lakini umeona hapo watu wamekuja wengi. Kwa sababu gani? Wamehamasisha kule Morocco. Sawa, katika jiji la Marrakesh. Wameshawishi mpira wao na mpira wao tumeuona leo. Kwa vyovyote vile Young Africans tutakapokutana nao hata kesho Simba Sports Club, Simba atakufa. Simba hawana uwezo wa kumfunga Yanga. Yaani huo uwezo hawana.
Poa poa, shukrani.
Asante.